Historia hii ya leo mimi kwangu, kwa jina la Patrick Matei Kimaro au jina maarufu Sabasita, pamoja na kuwa tuna huzuni ya kuondokewa na rais wetu mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini kwangu pia ni siku tofauti kidogo na siku nyingine. Kama mnavyokumbuka historia yangu ya maisha baada ya kustaafu miaka mmoja uliopita, 2023 tarehe 2 mwezi wa pili, mwezi kama huu wakati mnafanya mahojiano na mimi kuhusu baada ya kuchimba kaburi, nilisema niko mbioni kutengeneza jeneza. Na wakati mlirudi kwangu mara ya pili, waandishi wa habari, niliwaambia jeneza liko karibu kumalizika. Nichukua nafasi hii kuwashukuru kwa ujio wenu, lakini pia kuwaambia tu kwamba jeneza hapa liliko ni nyumbani na jeneza limefika hapa muda huu. Jeneza lenyewe ni hili mnaloliona. Wakati watu walikuwa wananihoji, waandishi wa habari walikuwa wananihoji kutaka kujua jeneza likoje, material ikoje, nilisema mti au mbao iliyotengeneza inaitwa mbunduki. Mbao hii ni mbao ngumu ambayo haiwezi kuharibiwa ovyo ovyo na wadudu kama mtu na wadudu wengine. Lakini mliponiuliza thamani nikawaambia ni shilingi milioni 3, watu wakashangaa. Na kuwaje jeneza leo milioni 3? Nikasema haraka haraka niliwaambia tu kwamba thamani ya kitu tofautiana kutokana na uimara wake, uzuri wake, uimara wake, na pengine bei inatofautiana kutokana na quality ya jinsi unavyotaka kitu chako kiwe. Kwa mimi baada ya kufika kwa ndugu yangu Michael kuweka pale, nilichagua jeneza hili. Kwa wakati nachagua halikuwepo, lakini akaniambia likikamilika litakuwa hivi. Nashukuru leo kile alichoniambia ndugu yangu Michael kimekamilika na nimeliona, pengine limependeza kuliko lile ambalo niliona kwa wakati ule kwenye karatasi au kwenye kompyuta. Kwa ujumla hapa ni nyumbani kwangu. Niliwaambia kwamba nimetengeneza chumba maalum kwa ajili ya kuhifadhia jeneza hili baada ya kumaliza kaburi, kutengeneza kaburi. Kinachofuata ni jeneza, na sasa tarehe ya leo muda huu nimepokea jeneza hili, limeletwa hapa nyumbani kwangu na wamiliki wa kiwanda hicho wenyewe, mtu na mke wake, Bwana Michael na mke wake, kwa kuona umuhimu wa jambo hili. Lakini pia niwashukuru na nyewe waandishi wa habari ambao baada ya kusikia pengine mmefuatana na gari yake nyuma, na watu walikuwa wanashangaa kuna kupita kwamba gari iliyoleta jeneza hili ni ile ile gari ambayo inabebaga mwili wa marehemu baada ya mtu kufariki, gari ambayo imezoeleka kwamba mara nyingi si rahisi ukute gari hiyo imebeba jeneza ambalo halina mwili wa marehemu. Leo lilikuwa linapita, watu wanafikiri kwamba lina mwili wa marehemu, lakini kimsingi halina mwili wa marehemu. Lakini siku ikifika kwa vyovyote, kwa sababu kifo ni lazima, nina hakika jeneza hili litakuwa ndio sehemu ambayo nitahifadhiwa. Kutoka hapa hatua 20 tu kutoka hapa ndio kaburi lilipo na mtaenda mtaliona. Kwa hiyo swala la kaburi ukurasa nimefunga, na swala la jeneza ukurasa nimefunga. Kinachofuata sasa baada ya hili, nilisema kuna mambo mawili ambayo yanakwenda vizuri haraka haraka, yanakwenda sambamba, kwamba baada ya hili ni wosia. Ni wosia nilikwisha utayarisha, na ni watu walipotaka kujua ni wa namna gani. Mimi nilisema nitaandika wosia ambao kidogo una tofauti na sio wosia kisheria, ni siri ya mwandikaji na pengine ni siri ya muhifadhi anayepokea ule wosia kukaa nao. Wosia unapoandika ni maandishi ambayo yanahifadhiwa sehemu ambazo pia kuna binadamu. Unaweka RITA, unaweka benki, unaweka kanisani, unaweka mahakamani, na pengine unaweka kwa ndugu yako ambao unaamini kwamba hata utoa mpaka siku ambayo wewe utakuwa umeaga dunia. Lakini mimi nikasema wosia wangu nitauandika wa aina tofauti kidogo, kwa sababu nikishauandika wosia kama ambavyo ninakaribia kumaliza sasa, nategemea kuwapa watoto wausome. Kama nitawapa watoto wasome, watoto wangu leo wazaa, ina maana sio siri kwangu tena. Watoto watafahamu kule ndani kimeandikwa nini. Na baada ya watoto kusoma wosia, anayefikiri kwamba nitakuwa nimemwonea au nimempunja au alitaka kufanya mabadiliko labda nyumba hii au gari hii au kitu fulani kiende kwa huyu na huyu apate hiki, watafanya maamuzi hayo wakiwa hai na mimi nikiwa hai na waona.
Kwa hiyo tutafanya maamuzi ya pamoja, alafu tutauchapa wosia mmoja ambao kila mtu atakuwa na nakala yake. Hii wosia utasababisha, utarahisisha kuondoa minong'ono, kuondoa sintofahamu ya baadaye, au watu wengine wanaweza kujitokeza, hata ndugu zangu wa kuzaliwa, hata watoto wenyewe wanaweza kutofautiana, lakini kimsingi ninaamini Mwenyezi Mungu atanisaidia niweze kuandika kitu ambacho kitakubalika na familia, lakini pia kitakubalika na jamii. Na pengine kwa sisi Wakristo imani yetu inaonyesha kwamba ulitoka kwenye mavumbi utarudi kwenye mavumbi. Kwa hiyo muda mchache tu baada ya mimi kuondoka, haya mambo yote haya yatakuwa ni vumbi. Lakini hakika mimi nilisema nataka kufanya hivi kwa sababu mila na desturi zetu zinaonyesha kwamba kuna kuzikwa na jeneza, kuna kuchimbiwa kaburi. Hivi vitu mimi nikafikiri kuna umuhimu wa kuvitengeneza mwenyewe na pengine kupunguza adha ambayo mimi niliiona wakati historia inaonyesha, niliona wakati namzika baba yangu na mama yangu miaka 95 ambao hawakuchukua muda mrefu, hawakupishana baba na mama. Na mimi nilikuwa first born kama nilivyosema kwenye mahojiano yaliyopita kwamba kama nilikuwa mtoto wa kwanza nyumbani kipindi hicho nikiwa mdogo sana, wazee hao baba na mama wakapotea au wakaitwa kwa Mungu mapema, mimi niliona adha sana, kwa sababu maziko yale yalikuwa yamenifanya nikajisikia mtu ambaye nilisononeka mpaka sasa, kwamba hata vitu vya kuzikia baba yangu na mama yangu vilikuwa vinaenda kwa wazimu wazimwa, mbao, hata kuchimba kaburi lenyewe, hata mila za sasa hivi zinaonyesha tu kuchagani kaburi likitaka kuchimba wachimbaji mpaka watayarishwe, wapewe na pombe walewe. Lakini pia hapa nimeandika historia yangu na kwenye historia pengine hata wakati wa kuzikwa historia inaonyesha mtu akishazikwa, historia ya marehemu inaposoma pale huwa wanashukuriwa na walioandaa kaburi. Kama mimi sioni sababu ya kuandaa kwenye hii hapa, hakuna kuandaa kumshukuru aliyeandaa kaburi, kwa sababu kaburi nimeandaa mwenyewe, jeneza nitakuwa nimeandaa mwenyewe. Kwa hiyo watu watafanya kazi nyingine ambazo kimsingi ni za jamii siku hiyo, lakini hadha nimepunguzia familia yangu pia